Amina. Alafu ulipofika tu hapo ulipokuwa unapelekwa, ukasema bora usingepelekwa hapo, na utanyoosha mkono wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na baba ni hivyo hivyo, ulioa kwa njia fulani fulani, baada ya kumwoa huyo kitu ukasema bora hata ni, na wewe utanyosha mkono wa ndani. Sasa basi, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kijana wako naye anashika njia ile ile, unaona binti yako naye anashika njia ile ile, unaelewa kabisa matokeo anayokwenda kuyapata. Ndio mfano huo utauelewa vizuri. Sasa anza kuangalia uone kama kweli unaweza ukatulia. Achana wale wanaomshukuru Mungu. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nilipata malaika kabisa. Kwa mfano, nitoe mfano wa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Baba, uko na oa mke au kijana, alafu hata wiki haijaisha unaanza kwenda hospitalini, unapeleka huo msukule. Hivi kweli utaendelea kuwaza kwamba umeoa? Si utasema bora hata nisingeoa kuliko kuleta chuma ulete hapa.